Wakati amedharau, Biblia inasema akafukuzwa na nani? Na Sara. Ibrahimu alisubutu kama aingilie, Bwana akasema mwache, usiingilie mechi. Anachokifanya Sara ni sahihi. Amefukuzwa, ameenda huko, baadaye analia, malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia wewe rudi, hakuna njia nyingine, nenda kanyenyekee kwa bibi, kwa Sara. Ukirudi kunyenyekea utapata nafasi tena, lakini sio kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tumeinua viburi, tumepoteza nafasi zetu kwenye makazi, kwenye mazingira mbalimbali. Nafasi zetu zimefanya nini? Zimefutika, zimepotea. Wengine tukapoteza waume, wengine tukapoteza wake, wengine tukapoteza vya kupoteza vingi kwa sababu ya viburi. Kiburi kinakupa kupoteza thamani yako. Kiburi kinakupa kuondolewa mahali pako, unaondolewa. Haleluya. Ukiangalia hata mwanzo wa Adamu na Hawa walinyenyekea moja kwa moja, hakuna kumlaumu mtu mwingine. Sababu ni huyu, sababu ni huyu, sababu ni yule, kusingizia. Haleluya. Kule kusingizia, haijalishi ni yeye kweli, lakini huna roho ya toba, huna roho ya unyenyekevu. Haleluya. Huna roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu yenyewe iko tofauti. Mkiwa kwenye wingi, ukiambiwa umetenda dhambi, umetenda dhambi, mnaanguka nini chini nini, aingilie, andoe, sio kusema ni huyu nilimwelekeza, alafu akutaka na mwenyewe kunisikiliza akafanya nini. Na unasema hapana, hakunielekeza vizuri, hili sikulijua. Wewe unacheza na Mungu, bibi yako Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba ni kunyenyekea unapoambiwa. Mungu anapozungumza dhidi yako, Mungu anapoongea dhidi yako, ni kushuka. Mara nyingi watu wengi tumepoteza thamani ya mawasiliano na Mungu kwa sababu ya kukosa nguvu ya kunyenyekea. Tuna kiburi kwa Mungu. Tatizo tunawaona watu, hatumuoni Mungu. Ndio maana tunapoteza nafasi, tunapoteza kibali, tunapoteza mwonekano, kwa sababu tunapoteza vitu vingi. La 138, Zaburi ya 138 mstari wa 6, ambaye anamjua mnyenyekevu toka mbali, na mwenye kujivuna anamuona. Kitabu cha Mathayo 11, Mathayo 11 mstari ule wa 9. Ndiyo haya mambo yatakaa mfumo ambao Mungu anahitaji aweze kukarisha juu yako. Lakini eneo lingine ambalo nataka nilizungumzie kuhusiana na unyenyekevu ni kuhusiana na kutembea na Bwana ndani ya nyumba yako. Kutembea na Bwana ndani ya nyumba yako. Simalizi yote, lakini Bwana nipe kulisogeza kidogo mbele ili tufike mahali tunapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili anisaidie kidogo uyapate yanayotakiwa uyasikie ama uyapate siku ya leo, kwa neema ya Bwana yakusaidie katika malango yako. Kitabu kile cha Zaburi tena 55 na ule mstari wa 14, tamu na kutembea nyumbani mwa Bwana.
Hawa watu walifanya tafiti ya kujua kwenye nyumba ya Mungu kuna nini kinachopatikana, kilichoko. Walifanya tafiti. Walipofanya tafiti, wakagundua kwamba kwenye nyumba ya Mungu kuna uponyaji. Wakagundua nyumbani mwa Mungu kuna baraka, baraka za aina mbalimbali zinapatikana. Lakini wakagundua kwamba nyumbani mwa Bwana kuna chemical ama tindikali inayo restore mwili usiende kasi kwenda kuzeka ama kuwa mwili ambao hauna ukakamavu. Ni mwili unakuwa unajijenga, hauzeki haraka, unakaa ni kama unasimamishwa muda wa umri wako. Ndivyo waliofanya utafiti, walipoona faida ziko za kutosha katika nyumba ya Bwana, wakasema mkutano wote, taifa lote, msikose kuingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Walipoweza kuambiana hivyo, kwa sababu ni shauri tamu, ni shauri lenye nguvu, ni shauri la pekee ambalo linatuonyesha hali halisi ya kile ambacho walichoshauriana kinavyoleta ufumbuzi wa mazingira ya watu, badala ya kulia wakaonyeshwa ili waondolewe kilio chao kinapatikana ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anayeambiwa habari njema za Bwana na aliye na Bwana atanyenyekeza chini ya hizo habari na kuzitendea kazi na kuzitumia sawasawa. Na ya 28 sura 26 Kumbukumbu la Torati 26 ule mstari wa 17, na kutaka kutembea katika njia zake, sheria zake, ndipo utakapoona ukamilifu wake katikati ya malango yako. Nilizungumzia kwamba habari ya kuungama ama habari ya kutembea na Mungu katika maisha yako, ili utembee, nazungumzia nguvu ya kunyenyekea ama kunyenyekea. Kunyenyekea si mambo mengi yanayokuja, ni jambo moja linalokutokea. Hilo jambo moja linalokutokea, ukilitunza, ukalishika, ukalisimamia kwa umakinifu, ndipo utakapoona Mungu anapojifunua katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano leo Mungu amekusemesha jambo usiku wa leo. Mungu amekwambia kulipokucha asubuhi. Aidha Mungu akakuamsha ukutaka kuamka, aidha Mungu akakuonyesha jambo kwa ajili ya kuombea mtu fulani, lakini cha ajabu chake ukaingia kujiombea wewe, hujaingia kuombea lile jambo ambalo Mungu amekwambia. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Mungu akutokee kwa njia gani ili aweze kujidhihirisha katika malango ya maisha yako? Nguvu ya unyenyekevu ni jambo moja na lengine na lengine, badala yake atakuwa mengi, lakini Mungu anaanza na jambo moja, kusema na mtu wake. Haleluya! Ulipoanza kulelewa na mama yako na baba yako, walianza kukufundisha jambo moja. Hawakuanza mawili, matatu, manne, walianza la kwanza, ulipolishika wakaingia la pili, la tatu, la nne, la tano, ukawa na uelewa wa kutofanya yale waliokuambia usifanye, hata kama ni mengi kiasi gani, unaona liko moja. Haleluya! Hauoni wingi, hauoni wingi kwa sababu ni kama kitu kimoja. Lakini leo hii Mungu anatuambia jambo moja tu, na hilo jambo moja linakuwa gumu kuto kulitenda. Tunashindwa kulifanya, tunashindwa kuliendea, tunashindwa kulisimamia. Nini shida? Tuna shida gani?
Katibu, niwaambie, siku zinakuja ambazo tutajutia kwamba Bwana alitupa nafasi, Bwana alitupa nguvu, Bwana alitupa namna ya kutengeneza, Bwana alitupa neema ya kutembea na yeye, lakini hatukuitumia. Tutalia, tutasaga meno, lakini haitawezekana. Ni zaidi sahihi kubali kubadilika, kugeuka, kugeuka, kumgeukia yeye, kutengeneza njia zako, kutengeneza hatua zako, kumwendea yeye. Anasema basi wakulia tutakuwa wengi. Nakwambia acha useme saizi hivyo, lakini ikifika ni pagumu, ni pagumu. Hautasema hilo neno, hautasema. Ni heri kubadilika saizi. Badilika, badilika. Mungu anachokitaka ni kumnyenyekea wewe. Kiburi cha nini? Una nini wewe? Hata kama ungekuwa na magari 80, hata kama ungekuwa na nyumba 200, una nini wewe? Vitakupeleka wapi hivyo? Vitakuingiza wapi? Haleluya! Vitakuingiza wapi? Vitakupa faida gani? Shetani mwenyewe anajijutia. Shetani anajuta. Kwa nini anajuta? Nafasi amepoteza. Amepoteza nafasi yake, haipo. Anasubutu kutafuta watu wa kuangamia nao. Pamoja na hiyo hajirithishi chochote, hakuna chochote anachofaidika nacho, hakuna. Mtu yoyote ambaye hajawahi kuzaa, hata akipewa katoto ka rafiki yake, hata akaibiwa katoto ka mwingine akawekewa kwamba jifanyishe umezaa na wewe, nakwambia hawezi akawa na uchungu, haujui uchungu kwa sababu hajawahi kuzaa. Haleluya! Shetani hajawahi kuumba. Shetani hajawahi kumjua mtu vile Mungu alivyomuumba. Hawezi akawa na uchungu hata anapotafuta watu ili wamiliki wamsaidie kwenda kufanya kazi yake. Hana uchungu, haujui uchungu, hana, hajui nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui uchungu, hatajulia wapi? Anajifanyisha, haya ni katoto changu, hiki ni kitoto changu. Wewe shetani, muulize uliumba? Anajua kuumba? Hajui kuumba. Ila anatafuta tu kwamba aende na vitu wapi? Jehanamu. Nimsaidie kazi, aende na vitu vyake, aende na watu jehanamu, aende na watu jehanamu. Muulize, unaujua uchungu wa kuumba? Hajui. Anajua vifaa mifupa Mungu alivyokusanya? Hajui. Kwa hiyo ajibikishe, ajigaragaze, ajionyeshe kama ana nguvu. Nasema hana nguvu, naye anajuta kwa sababu hajawahi kuumba. Aliyeumba ni Mungu aliye hai, yeye ndiye anaye uchungu. Ndio maana Mungu anakwambia nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea chini ya mkono wake ili akuinue. Anapokwambia jambo nyenyekea, anapokufundisha nyenyekea, anapokuonyesha jambo nyenyekea, nyenyekea, anapokuagiza nyenyekea. Acha kiburi, acha kiburi. Haijalishi unaweza ukamiliki mapepo mia ngapi, lakini acha kiburi. Unachohitajika kunyenyekea kwa Bwana aliye hai.